Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Marioo Toto Badi. Tuko hapa na Marioo Toto Badi akiwa na mwanamke wake Paula. Hapa bwana Marioo ameweza kuposti hapa, hizi ni picha ambazo zinamuonesha bwana wako kwenye mayachi huko, na hapa nadhani ni kipindi kile ambapo walikwenda kule kuenjoy yeah, kipindi amekwenda kule kuenjoy na nini, so yes, Marioo hapa kwa kuna hizi picha ambazo ameweza kuziposti PAULA, watu wanasema amebadilika mpaka sura, na hapa Marioo anasema si ulisema sipati bebe, huyo nani? Idris Rutani akaja akasema ila Omari, mnaweza kuogelea kweli? Bahari haimjui badi. Huyu akaja akasema pia kwamba ila Idris bwana yupo kama Cox dawa yao. Tofauti yao Idris kuku wa kizungu, Cox dawa yao kuku wa kienyeji. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje? Anasema kwamba kila mtu na mtufule wake. Huyu akaja akasema kwamba si mlisema sipati gono, hii nini? Huyu akaja akasema pia kwamba hivi ni mimi tu ndo naona PAULA kabadilika hadi sura. Huyu akaja akasema hadi mimi naona. Huyu akasema kwamba ameanza kufanana na bebi wake, kwa sababu kwamba ndio kawa mcuti zaidi. Huyu akasema pia kwamba sasa apendwe vizuri asibadilike kweli. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba yani, anasema yes only you. Huyu akaja akasema kuzaa mai, kuzaa kunafanya mtu abadilike sura. Kwa sababu kwamba nani alisema upati bebe? Omari, mbona hivyo brother? Huyu akaja akasema kwamba anakuzaa tu maneno, hebu msamee. Anakuzaa tu maneno au ndo anakuza tu maneno. Yakasema pia kwamba Marioo unakuza tu maneno. Anasema ni nani alisema hupati bebe? Alafu akacheka huyo, by the way ni Karima Story. Kwa sababu kwamba Baba Mara, sisi tupo na wewe hadi Amara aoneshwe sura yake. Kama unaamini kabla ya mwaka huu kuisha na wewe utapiga picha kama hizi na bebi wako, sema amen. Watu hapa ni amen kama zote. Huyu akaja akasema pia kwamba Omari, mimi nakuonea wivu kinoma ise, sio kwa unapokojolea baba, ni baraha. Huyu akasema pia kwamba ila wewe jamani mjinga kweli kweli, ila wewe jamaa mjinga una demu mkali kinyama. Wanaume eti ila wewe jamaa mjinga una demu mkali kinyama. Kwa sababu kwamba kwa hiyo maamua kabisa kutufanya tujione mayatima wa mapenzi, si ndio Omari? Huyu akaja akasema pia kwamba mapenzi nikikupata sijui nitakufanya nini. Huyu akaja akasema kwamba shida ni kupata sasa hilo bebe. Anasema hilo ndipo ninapofeli. Huyu akaja akasema kwamba huu mwaka hauishi. Kwa sababu kwamba kwani si nimesema ukweli. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje? Anasema Baba wa mbinguni, tafadhali gusa mwili wa mtu anayesoma ujumbe huu kwa amani na uponyaji. Kwa sababu kwamba huyu nani tena? Yakasema kwamba wazazi wa Amara shangazi. Huyu akaja akasema kwamba huyu nani? Huyu akaja akasema sema hala. Yakasema pia kwamba na ukapata bebe sio? Huyu akaja akasema pia kwamba kobazi za kanzu hizo. Kwa sababu kwamba mimi na ex wangu wote tunachekesha. Huyu akasema pia kwamba ukimwacha huyu mtoto hakikisha hizo chuchu zinasimama kama ulivyozikuta. Na kuweka emoji za kucheka. Kwa sababu kwamba ila wewe toto bado unajua mpaka basi. Mashallah, nice mama Amara. Na huyu akasema kwamba sisi wa mkoani tuna comment wapi jamani? Kwa sababu kwamba tunasubiri kuona sura ya Princess Amara Omari. Yakasema kwamba kutoka alo. Kwa sababu kwamba huyu vipi tena? Huyu nani? Kwa sababu kwamba na ukapata toto la Kajala. Kwa sababu kwamba huyu bibi ako. Huyu akaja akasema kwamba huyu nani? Miaka 2040 mbele mimi na Amara. Huyu akaja akasema pia kwamba huyu PAULA Marioo pambana sana mzee, hiyo kazi na kazi kubwa kuifanya kazi. Anamtisha Marioo jamani.
Yakaja akasema pia kwamba kumekucha, lakini si tulikubaliana Paula hakai uchi tena. Yakaja akasema cool brother, kwa sababu kwamba my favorites, kwa sababu kwamba we fala unakojua pazuri. Nilikuwa nawaza kwa nini Marioo anatoa hits, kumbe ndani ana mradi. Yakasema kwamba usipate bebe kwamba usipate bebe na tulivyojaa hivi mchawi maokoto tu. Huyu akaja akasema pia kwamba kwa sababu kwamba fame, kwa sababu kwamba waache waende kwa waganga, mimi namuomba Mungu. Kwa sababu kwamba si ulisema sipati mtoto mkali, huyu vipi? Huyu akaja akasema pia kwamba waoneshe bebe. Huyu akasema kwamba du, Paula ashakuwa mshangazi. Kwa sababu kwamba shisha zipo, shisha zipo, bei kitonga, karibuni wateja. Kwa sababu kwamba nisamee kaka, ile siku nililewa sana. Huyu akaja akasema kwamba bebe mwenyewe kanona hatari. Kwa sababu kwamba mzee wa F6 huku nafanya nini? Kunona kwa bebe wa watu. Huyu akasema pia kwamba mzee wa F6 amerudia comment. Huyu akasema kwamba wewe ndo nikuulize umefuata nini huku mzee wa F5? Kwa sababu kwamba mbadi si ulisema sipati wateja wa pochi hawa vipi? Kwa sababu kwamba si alisema haupati mtoto mkali hello. Kwa sababu kwamba huyu nani kwamba huyu nani walisema sipati mtoto mkali huyu nani? Huyu akaja akasema moved on. Kwa sababu kwamba mama and daddy. Kwa sababu kwamba huyu nani? Kwa sababu kwamba bebe wenyewe bebe yenyewe hadi bombo clat kaipasua. Na huyu akaja akasema kwamba ukiona zinduna ambari iko nyuma. Ukiona zinduna ambari iko nyuma, ana maana gani huyo? Yakaja akasema pia kwamba mdogo wangu Omari Mwanga Mwaisapile anasema tuondolee album. Anasema tutolee album. Kwa sababu kwamba bebe paja moja Simba hamalizi. Haya bwana.